Ugonjwa kama yule aliumwa, na mimi mbona ufanana ugonjwa ule ule huu. Ule ule ugonjwa, umesikia? Ule ugonjwa uliokuwa umemuua. Na mimi naumwa huo huo. Na mimi nisubiri kufa. Ukiwa na imani unakufa kweli. Kama kuna mtu alikufa na ugonjwa huo uliokuwa unauma wewe, alikufa yeye. Lakini wewe ukiamini utapona ugonjwa wote. Imani yenye matokeo itakutoa kwenye kifungo. Imani yenye matokeo itafanya mambo makubwa ya ajabu mpaka watu watakushangaa. Hey, kwenye familia yetu hakuna hata aliyefanikiwa. Hata ikitokea mtu anafanikiwa tu anapanda tu hivi juu, anadondoka puru chini, na unatembea kwenye kiwango hicho hicho. Ngoja na mimi, ngoja inawezekana na mimi nitaporomoka tu. Unatembea kwenye kiwango. Sikiliza, wewe nenda na imani. Kama walishuka wao, wewe haushuki. Kama waliteremshwa wao, hakuna wewe hautateremshwa. Ongeza kiwango cha imani. Yesu ataenda na wewe, Yesu atakutetea, Yesu atakupigania. Hatimaye utakuwa juu, hatimaye utasaidia hata familia yako kwa sababu ya imani ulionayo. Piga makofi wewe. Anatokea mtu kwenye familia, nani alifanikiwa bwana? Angalia, dada yako yuko hivi, kaka yako yuko hivi, baba yako yuko hivi, babu yako mzaa baba yako, baba yako mzaa mama yako, mwangalie ukoo wote uko hivi hivyo. Mwenye imani anasema hivi, he, Yesu wangu anaweza kubadilisha desturi zote, asili zote za ukoo, nayeweza mambo yote kadiri anitiaye nguvu. Anaenda huyu anasema sasa mimi ndio naenda kuleta matokeo kwenye familia. Lazima familia itaniheshimu, lazima familia itajua ninaye Mungu aliye hai, lazima familia itajua nimembeba Yesu Kristo, lazima familia itajua nimempokea Yesu Kristo. Itabadilishwa, familia itakuwa juu. Kwa sababu wewe unaenda na imani, nenda na imani wewe yenye matokeo. Imani, familia yako imani. Haijalishi familia ipoje, wewe nenda na imani, usiwe na mashaka, usiwe na wasiwasi. Wacha nikutoe wasiwasi. Yesu wetu anatenda vitu vikubwa vikubwa, na watu wakikuona wanashangaa. Hapo inayohitajika ndani yako ni kuwa na imani. Wewe muamini tu Yesu, atabadilisha kila unavyoviona, kila vinavyokuzuia, kila vinavyokusononesha, kila vinavyokukwamisha, kila vinavyokuumiza. Kikubwa ni wewe kuwa na imani tu. Kikubwa ni wewe ni kuamini na kuvumilia na kusubiri kwa wakati wake. Bwana atafanya tena kwa kishindo, hata watu watashangaa. Kwa nini? Kwa sababu una imani. Imani ya matokeo haitakukalisha hapo hapo. Imani ya matokeo utapiga hatua nyingine. Imani ya matokeo utakuwa na ushindi. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu atoke mtu mmoja lango la uzima. Usiende na watu wenye imani ya kuanguka anguka. Ukimkuta kuna mtu anaitwa Tomaso, ukiona unamfundisha hawi na imani, huyo usikae jirani naye, maana ukikaa jirani naye atakuamuru na wewe ufe, utembee kama yeye. Hakuna hama. Waongeze kiwango cha imani, nenda na imani yako, utaona matokeo, utaona ushindi, utaona upako, utaona neema ya ajabu kwenye maisha yako. Sema amina kama uko hapo na nielewa. Na leo acha nikutangazie kwa imani niliyonayo katika Yesu Kristo aliyeniita, ninatangaza vita mwisho leo, natangaza magonjwa mwisho leo, natangaza vifungo mwisho leo, natangaza waliokuroga mwisho leo, natangaza waliokutesa mwisho, natangaza waliokuroga mwisho leo, waliokuonea mwisho leo, waliokuaibisha mwisho leo. Leo itakuwa bye bye, leo itakuwa mwisho, leo itakuwa mwisho. Wacha nitangaze juu yako, vita imekwisha. Wacha nitangaze juu yako, vita kiganga imeisha. Wacha nitangaze juu yako, vita ya kichawi mwisho. Wacha nitangaze juu yako, vita ya mizimu mwisho. Wacha nitangaze juu yako, mateso mwisho. Wacha nitangaze juu yako, vifungo mwisho. Wacha nitangaze juu yako, mateso mwisho. Wacha nitangaze juu yako, hiyo roho ya umaskini waliokutupia itakuwa mwisho. Wacha nitangaze juu yako, hiyo roho ya aibu kwenye familia yako itakuwa mwisho. Wacha nitangaze juu ya nyumba yako, hayo magonjwa itakuwa mwisho. Wacha nitangaze Juu ya vita kwa ndoa yako, hiyo itakuwa mwisho. Wacha nitangaze vita kifamilia itakuwa mwisho. Wacha nitangaze misiba katika familia itakuwa mwisho. Wacha nitangaze roho za madeni ambazo wachawi walikupandikizia itakuwa mwisho. Wacha nitangaze huo mkwamo uliokuwa juu ya maisha yako itakuwa mwisho. Wacha nitangaze kudhulumiwa, ulikuwa unadhulumiwa, leo ndio mwisho. Wacha nitangaze maumivu yaliyokuwa ndani ya moyo wako, nasema iwe mwisho. Maumivu yaliyokuwa kwenye moyo wako, nasema iwe mwisho. Mateso yalikuwa ndani yako, iwe mwisho. Anasema amina, napokea. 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 Hii ni tangazo kutoka mbinguni. Hii ni tangazo kutoka mbinguni. Yeye aliyenipa mamlaka, yeye aliyenipa uweza, yeye aliyenipa uweza. Hii ni tangazo la mbinguni, tangazo la Mfalme Yesu, tangazo la Mfalme Yesu, tangazo la ufalme wa Mungu, tangazo la mbinguni. Anasema leo mwisho vita yako, mwisho magonjwa yako, mwisho vita vyako, vita mwisho, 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 mwisho. Nasema mwisho, nasema mwisho, natangaziwe mwisho leo, natangaziwe mwisho leo. Waliokuwa na kuzuia ni tangazo lao la mwisho leo, na wakiendelea kukuzuia wanakwenda kwa jina la Yesu, wanakwenda kwa jina la Yesu, wanakwenda kwa jina la Yesu. Saa ya Bwana imeshafika, hakuna kuzuiliwa kanisa. Saa imeshafika, hakuna kuzuiliwa. Saa imeshafika, hautazuilika. Saa imeshafika, saa imeshafika, hawatazuia tusiende. Saa imeshafika, hawatazuia tusiende. Saa imefika, hawatazuia tusiinuke. Saa imefika, hawatazuia wewe usipige hatua nyingine kwenda hatua nyingine. Saa imefika. Hii ni kauli kutoka mbinguni, kutoka kwa mwenye enzi, kutoka mbinguni. Hii ni kauli kutoka mbinguni. Nasema saa imefika, wewe hautazuiliwa. Saa imeshafika, wewe hautaonelewa. Saa imefika, hautakaa kwenye mkwamo huo. Saa imefika ya kushinda. Saa imefika ya kutoka kwenye kiwango hicho na kwenda kiwango kingine. Saa imefika, saa imefika, saa imefika.